أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يقربنا منك يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اجعل لنا كل صعب سهلا، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na kitabu chetu cha MINHAAJUL-MUSLIM na tupo katika darsa ya 8. Takriban last week tulizungumzia kuhusiana na swala la ulazima au wajibu wa al-amru bil ma'rufi wan-nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu, na tuka vile vile zungumzia adabu zake na vipi hili swala linatakiwa lifanyike. Leo kwa mukhtasar tutazungumzia al-imanu biwujubi mahabbati ashabi rasuli sallallahu alaihi wasallam wa afdaliyatihim. Ni miongoni mwa masala ya akida haya mengi tumeanza tokea mitume, vitabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mengi mengineyo. Sasa hapa Muislamu vile vile miongoni mwa mambo ambayo ni lazima kuyaamini ni kuamini ulazima wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda na masahaba zake na kuwaboresha. Yani katika mambo ambayo ya msingi kabisa ambayo Muislamu lazima anatakiwa ayafahamu, kwa sababu asije akaona labda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa binadamu taban, alikuwa binadamu lakini hakuwa mtu kama mimi na wewe. Masahaba ridwanullahi alaihim, they were also humans, binadamu, lakini wana upekee katika ubora wao na katika fadhila zao. Yuminu almuslim biwujubi mahabbati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ali baitihi wa afdaliyatihim ala man siwahum min almu'minina walmuslimin. Isije kampitikia mtu yoyote kati yetu au asiyekuwa hapa kwamba kwa nini tena Uislamu umetulazimisha sisi kumpenda mtume na masahaba tena nini? Kwani wao si watu kama sisi? La, kama Muislamu anatakiwa afahamu kwamba kuna ulazima wa makusudi, dini yetu imekuja kutulazimisha tumpende mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza. La yuminu ahadukum, katika hadithi ya mtume tunasema hatakuwa muumini mmoja wenu hata akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, kwamba mpaka awe mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mimi anipende zaidi kuliko anavyompenda nani? Mzazi wake. Kwa maana sisi tunawapenda baba na mama na watoto wetu, wa waladihi, na mtoto wako mtu unampenda vizuri kupindukia, wan nasi ajma'in, na watu wote. Number one, lazima tumpende mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu vile vile katika hubu sahaba, kuwapenda masahaba wake sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio ambao walikuwa na wanaye mtume sallallahu alaihi wasallam, walipigania hii dini. Kwa hivyo mtu asije akaona kwamba lakini masahaba ni watu kama sisi, hum rijalun wa nahnu rijal. Wengine wanasema wao watu na sisi watu, wao walikuwa wanaume na sisi wanaume, wao walikuwa masahaba wanawake na sisi wanawake. La, la, hadha la yajuzu shar'an, kisheria haikubaliki, kwa sababu hawa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata mngelitoa lau anfaqta, yani hata wadin min dhahab. Katika hadithi moja anasema hata kama mngetoa mlima wa dhahabu, yani thamani ya dhahabu kama mlima kabisa, mlima wa dhahabu, basi nyinyi hamtafikia ubora wa kile walichokitoa wao. Why? Waislamu wanatakiwa wajiulize, kwa sababu wao walitoa katika kipindi ambacho cha dhiki, na ni kipindi ambacho kilikuwa Uislamu unahitaji hasa nusra, hakujafanywa chochote kabisa, the early days of Islam, kama jana tulivyozungumza katika tafsiru surati Al-Mutaffifin. Ala kulli hal, hii ndio itikadi ya Muislamu na hatakiwi atetereke kabisa kabisa, sije mtu akaja akamteteresha kabisa eh? Wa annahum fima bainahum mutafawituna fi al-fadli wa uluwi ad-daraja bihasbi asbaqiyatihim fi al-islam. Na vile vile tutakuwa tufahamu kwamba hawa masahaba ridwanullahi alaihim vile vile wana level tofauti, wana daraja tofauti. Taban level au daraja ya al-khulafa ar-rashidun tofauti na masahaba wengine. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri ya as-sahabi ni man sahiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ni yule mtu aliyemuona akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, lazima amemuona akamwamini, wa mata na akafa ilhali yupo katika dini. Kuna wengine watu walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliishi naye, lakini hawakumwamini.
Kuna wengine walimuona, waliishi naye, wakamwamini, lakini baadaye mwisho wakafanya nini? Wakakengeuka, wakatoka katika mstari. Hatu consider as ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam. These are not considered to be companions. Wale watu waliomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaishi naye, halafu wakajikita katika imani mpaka kufa kwao, hawa ndio waliokuwa ni masahaba wa Mtume. Kwa hivyo hawa wana daraja tofauti tofauti. Wa afdaluhum alkhulafau ar-rashidun al-arba'a, na waliokuwa na daraja ya kubwa zaidi ni hawa makhalifa wanne, alkhulafau ar-rashidun ka Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mwenyezi Mungu awe radhi na wai. Kwa sababu gani kupatikana hii kanuni tafdhil? Na hii ipo katika kila kitu jamani, watu wengine wasija kuona labda hapa kuna ubaguzi. Hakuna ubaguzi. Mwenyezi Mungu katika siku kafadhilisha, si yaumul Jumaa ni siku bora miongoni mwa siku ambazo jua, afdal yawmin talaa fihi shams. Mwenyewe anasema katika siku bora ambazo jua limechomoza ni siku ya Ijumaa. Afdalul yawm yawm an-nahr, siku ya kuchinja. Kuna Lailatul Qadr khairu min alf shahr, katika siku zote zile za Ramadhani kuna usiku mmoja. Kwa hivyo hii kanuni tafdhil binadamu katika viumbe wote vilivyoumbwa, walaqad karramna bani adam, binadamu yeye, sisi ndio kiumbe peke yetu? La, kuna viumbe millions and trillions, lakini sisi ndio tumekarimia, tumefanya kuwa ni bora kuliko viumbe wengine wote. Kwa fupi, wa afdaluhum alkhulafa ar-rashidun, na waliokuwa daraja la juu katika masahaba wabora zaidi ni hawa makhalifa wanne, si kwamba wengine si muhimu, la, lakini wote pia muhimu. Thumma al-ashara al-mubashsharuna bil janna, alafu ni masahaba 10 wale ambao walobashiriwa pepo. Sote tunajua mitihani na dhiki na idhaa na maudhi ambayo yaliyopitia, sote tunafahamu. Wahum ar-rashidun al-mubashiruna bil janna, kwa mfano kina Talha ibn Abdullah wa Zubair ibn al-Awwam wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Jubair wa Abu Ubaida Amr ibn al-Jarrah, hawa ndio al-mubashiruna bil janna, wa Abdurrahman ibn Auf. Thumma ahli Badr, kisha masahaba waliopigana vita vya Badr, na pia wana utukufu wao na daraja yao. Ndio hata wale wengine watu wa nini, watu wa Albadiri wale wanasema wao wanasoma Albadiri manake ni ahlu Badr. Wao wanasema wanamsomea mtu kisomo kwa kupitia baraka, wanatabaruk kwa utukufu wa ahlu Badr, kwa sababu wao wanaamini kwamba wale masahaba walikuwa ni watukufu zaidi, japokuwa ni mambo ya bid'a, ni mambo ya kipotofu, hayakubaliki katika dini. Kwa sababu sana mtu nakusomea Albadiri, unamsomea Albadiri ndio nini? Unamsomea mtu ahlu Badr, watu walipigana Badr, yani unatumia utukufu wao, baraka zao, tabaruk zao kwa kutaka kumwangamiza na kumpa mtu, kumtia katika nakama. Haya mambo hayakubaliki katika sheria, ni mambo ambayo min albada'i dhalla. Baadhi alulama wamekubaliana kuna albid'a almahmuda, kuna bid'a au mambo ambayo yameanzishwa katika dini ambayo yana asli katika dini mahmuda, yani yana fadhila na hasana, ni mambo mema. Kuna albada'i dhalla, kuna almuharrama kabisa, bid'a ambazo maimamu wamezigawa katika sehemu tano kabisa, katika zile katika sheria mafungu matano yale, kuna alwajib wa alharam, almakruh, almubah, yote katika zile. Kuna bid'a nyingine zinakuwa ni za wajib kabisa katika sehemu mkikaa mkiishi, hakuna manake Waislamu wamekaa tu mujtamaa sakit, hakuna harakati zozote, basi lazima ni wajib al-amru bil ma'ruf, watu waje na njia tofauti tofauti. Ni bid'a maanake hazipo katika mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulingania hivi, basi watu waanzishe channel, watu waanzishe hivi, watu waanzishe, ni katika mambo mazuri tu hayo. Qur'an, msabaka wa Qur'ani, watu wafanye hivi, watu present, watoe zawadi, ni katika mambo mazuri, lakini yamezushwa, yalikuwa hayapo zamani, lakini katika mambo mazuri na ni ya wajibu. Haya ya Ahlul Badri kama tulivyozungumza, haya ni katika mambo ambayo hayapo katika dini na yanatakiwa watu wayaache, na ni katika mambo ya yanapelekea mpaka katika shirk as well, kwa sababu watu wanaanza kuamini kwamba hao watu masahaba waliopigana Ahlul Badr maanake wana power zaidi kuliko Mungu au hadha mamnuu shar'an, haikubaliki. Thumma al-mubashsharun bil janna min ghairi al-ashara ka Fatima az-Zahra, kisha Muislamu atakuamini utukufu na daraja wa masahaba wengine ambao wamebashiriwa pepo, sio hawa 10 tu, kaghair na wengineo, mfano mama yetu Fatima az-Zahra walidaiha al-Husayn wa waladaiha al-Husayn al-Hasanain, yani Imam Hasan na Imam Husayn, hawa vile vile ni watukufu wao, wa Thabit bin Qais wa Bilal bin Rabah wa ghairihim. Thumma ahli al-bay'ah ar-Ridwan wa kanu 1400 sahabi radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kisha masahaba wengine hawa ta ahli al-bay'a, ahlu bai'at ar-Ridwan walikuwa ni jumla yao ni 1400 masahaba. Kwa ufupi, mwanadamu kama Muislamu anatakiwa afahamu daraja, qimatu sahaba, manzilatu sahaba, si swala la mchezo. Asione wao walikuwa watu na sisi akasema hum rijal wa nahnu rijal, la. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu tunaona wanawafanyia kejeli masahaba online, offline, wanaanza mtu kaingia katika kikundi fulani, kaingia katika madhhab fulani, anaanza kutusi masahaba, au anamuona Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Bilal ibn Rabah, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud kama watu sisi watu wa kawaida. La, hadha hiya aqidatun batila batila batil. Hii ni akida potofu kabisa. Hawa watu wana a'la maqam wa a'la daraja, hawa daraja yao liko juu na lazima tuheshimu na tufate nyendo zao. Amma ashabu rasulillah wa ahlu baitihi fa innahu, in kumpenda kuwapenda masahaba rasulillah na ahli baiti, yani the family, the household of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Na kufanya haya nitoa indhari wengine wasije kuona labda huu ni ushia, maanake hata ushia taban ni madhhab, ni katika madhhabu ya Kiislamu, lakini kuna wao ndio wao tena wamefanya too much katika al-ghulu, inaitwa al-ghulu, maanake too much katika ile mapenzi yao wao tena wameifanya kama ni akida, astaghfirullah. Wengine wamekwenda wawapenda zaidi familia ya mtume kuliko hata huyo mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, maana wanawataja zaidi na kuwakumbuka kuliko Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hichi ni kitu ambacho ni wrong, ni batil. Hawa ahlu bait rasulillah wasingepatikana kama si mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu wa kumtukuza zaidi ilikuwa ni mtume kwanza, and then wa ahlu bait rasul au ahlu bait rasulillah, sio hawa wanaowasema wao Imam Hassan, Imam Hussein, Sayyida Fatima Zahra na wengine. La, ahlu bait rasulillah wake zake mtume wote wanaingia, ni part of it. Tote tunatakiwa tuwaheshimu ummahatul mu'minin na wengineo ambao wao wanao exclude. Kwa hivyo ahlu baiti, tunapowataja ahlu baiti rasulillah, mtu asije akaona hawa watu mbona hivi. No, haya mambo ni ya msingi katika dini yetu sisi. Katika sala pia tunawataja Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, au riwaya wa ali Muhammad. Mwenyezi Mungu mtakie rehema Mtume Muhammad na family, the household of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, which means hawa watu ni muhimu sana, lazima katika dini yetu lazima tuwaheshimu. Yuhibbuhum lihubbi llahi ta'ala wa hubbi rasulihi sallallahu alaihi wasallam lahum. Sisi tunaamini tunawapenda hawa kwa sababu kwa ajili ya Allah na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapenda au masahaba. Idha akhbara Allah ta'ala annahu yuhibbuhum wa yuhibbunahu fi qawlihi, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ametupa taarifa kwamba yeye Mwenyezi Mungu anawapenda hawa masahaba zake na ahli bait rasul. Mfano katika sura Muhammad kuna aya nyingi, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anasema Muhammad ni Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, masahaba zake hawa ndio wametaja wale waliokuwa pamoja naye walipigana naye, ashidda'u 'ala, hao ni wakali, wako ngangari, wako madhubuti kwa wale watu ambao makafiri ambao ni maadui katika Uislamu. Kuna makafiri wa aina mbili, sote tunasema kuna watu ni waitakidi tu wa dini mbalimbali, lakini si maadui, ma ladaihim adhabu, hawa ni watu wa kawaida, unachanganyika nao, unaishi nao, unatakiwa tufanye wema. Lakini kuna watu ni maadui katika Uislamu, walikuwa wakiwapiga Waislamu, wakiwaua Waislamu, wakiwafanyia njama mbalimbali, haula adaa Allah. Kwa hivyo hawa hatuwezi kusema ndo tukae nao laini, la, dini inasema lazima watu wakae, they should stay put, lazima wakae na tahadhari. Ruhamau bainahum, Mwenyezi Mungu anasema lakini hao masahaba quality yao moja walikuwa wao wenyewe kwa wenyewe wakiona na huruma. Sisi saa nyingine wenyewe kwa wenyewe Waislamu tunafanya nini? Tunapigana majungu kwa kuwa favor, sio kwa sisi. Huu ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo katika sifa ya masahaba walikuwa wenyewe ruhamau bainahum, wakionea na huruma, wakimwonea huruma Mtume, wanaona huruma wenyewe kwa wenyewe. Hata katika ile kisa katika vita masahaba walipigana, kisa maarufa, ikafika time wakawa na kiu na kulikuwa kuna maji katika takriban mtungi mmoja tu inabidi sasa lazima washare. Basi kila mmoja alikuwa akimwonea huruma mwenzake, anamwambia anza wewe, Yule akamwambia anza wewe Saidina, anza wewe. Baadaye mpaka afika sahaba mwisho, anaambia kaanze tena kule, mwacha kaanze yule kule, bora kuliko mimi. Baada kurudi kule, wale masahaba wakawa wote wamefariki, wamekufa kutokana bishiddati al-atash, kutokana na kiu ilikuwa ni kali sana. Tazama mahaba ya masahaba walivyokuwa wakipendana, ruhamau bainahum tarahum rukaan sujada, Mwenyezi Mungu tunaona siku zote wao ni watu wenye kurukuu wakisujudu, wanamuomba Mola wao tu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Yote haya wanapigana vita, wanakudefend wewe mtume, wanastahimili mashaka, si kwa sababu ya kujionyesha, si kwa kutaka sifa, si kwa sababu ya kutaka umaarufu, la, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanataka fadla za Mwenyezi Mungu na radhi zake, ila akhiri al-aya. Kwa hivyo tunaamini, tunawapenda kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anawapenda na Mwenyezi Mungu vile vile amewafadhilisha haya. Na aya ziko nyingi eh? Mtume sasa anasema Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum ghardan ba'di faman ahabbahum bihubbi ahabbahum uhibbuhum. Mtume anasema chonde chonde na masahaba zangu, msije mkawakemea, msije mkawafanyia istihza masahaba zangu, atakayewapenda basi mimi nawapenda, waman abghadhahum fayabghudhni abghadhahum, yani atakaofanya bughdha, atakaowachukia na mimi vile vile nimewachukia. Faman man adhahum faqad adhani, atakayewaudhi basi ameniudhi mimi. Mtume anasema man adhani faqad adha Allah, na mwenye kuniudhi mimi basi ameudhi Mwenyezi Mungu. Wa man adha Allah yushaku an ya'khudhahu, na atakayemuudhi Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu atamtia mkononi, kwa maana atamtia adhabu yake. Mtume Salma alitoa indhari hii katika hadithi yake. Haya, vile vile yuminu biafdaliyatihim ala ghairihim min sairi almu'minin walmuslimat biqawlihi ta'ala wassabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Vile vile sisi tunatakiwa tuamini kwamba hawa ni mabora kuliko hata waumini wengine. Taban kunao waumini walikuwa, kwa sababu Uislamu haujaanza kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tunafahamu Uislamu umeanza tokea kwa Sayyidina Adam. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk. Mtume anasema katika sura Shura, hii sheria hii dini hii, sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, tokea Sayyidina Nuh na tokea Sayyidina Adam, awwalu makhluqin, kiumbe wa mwanzo kuletwa hapa. Kwa hivyo hii Uislamu wa Sayyidina Muhammad ni kama ni continuation, lakini kuna waumini wengi walikuwepo katika nyumba za kitu, na mimi masahaba walikuwa ni bora kuliko waumini wengine. Lazima tuamini. Mwenyezi Mungu anasema wasabiquna alawwalun, na wale waliopita, min almuhajirin wal ansar walladhina attaba'uhum biihsan radiyallahu anhum. Mwenyezi Mungu amewaridhia hao nani? Masahaba, Sura Tauba, radiyallahu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Mwenyezi Mungu ameandalia pepo ambayo ndani yake anapita mito, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufuzu kukubwa. Na hapa katika kuitakidi si kwamba mtu aitakidi tu kimdo, yani aseme tu juu juu, lazima aitakidi kwa moyo, an yaqirra bimazayahum, athibitishe faida zao, kwa sababu hawa watu wameongoza Uislamu, wamekuwa ndo good example. Mtu kwa mfano kama Sayyidina Abubakar Siddiq, watu wame sacrifice their entire life. Sayyidina Imam Ali karamallahu wajha, yani mpaka Mtume sallam anaumwa, basi anaekwa yeye Sayyidina Abubakar kwamba asalishe. Mtume sallam anaondoka baada ya maudhi ya al-hijratul ula, ana maudhi ya al-hijratu thania afwan, mtume anaondoka, inabidi aondoke sehemu ambayo aliozaliwa, inabidi anamchukua Sayyidina Abubakar, anafika kule, anakwenda naye na risk his life, anakwenda kule kwenye pango na kumkuta kurafuna nyoka na kila kitu. Still hawa watu. Kwa hivyo lazima tufahamu na tufahamu manaqib, yani level zao na ubora wao na utukufu wao. Yatarifu bimanaqibihim kama anqabat Abi Bakar wa Umar wa Uthman fi qawli Rasul sallallahu alaihi wasallam liUhud waqad rajafa bihim wa hum fawqahu. Lazima sisi tufahamu umuhimu wa hawa watu na vyeo vyao. Mtume sallam aliuambia mlima Jabal Uhud, akawaambia uskun Uhud, akamwambia tulia, usifanye usitikisike, innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidain. Akamtulizana, tufiche hapa na tulizana, kwani hakika wewe sasa hivi hapa yupo nani? Yuko hapa amepanda mlima huu nabiyu, kwa maana yeye Mtume sallam, wa siddiqun, Na yani mtu ambaye ni mkweli kupindukia, As-Siddiq, na tunajua kisa chake, washahidain, pamoja na mashahidi wawili Umar wa Uthman. Kwa hivyo tunafahamu tena Bakr kaitwa wasumia baada dhalika Siddiqa, baada ya kile kisa cha al-Mi'raj, kama tunafahamu al-Isra wal Mi'raj, alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka akaenda mpaka Bait al-Maqdis au Masjid al-Aqsa al-Mubarak, halafu baada ya pale akapelekwa mpaka mbinguni. Aliporudi akawasimulia makafiri, wakasema sasa huyu mtu katujia na kitu ambacho hakikubaliki kabisa, yani kafanya sasa kafurutuada. Wakamfuata mbio Sayyidina Abubakar, wakamwambia unajua wewe sahibu wako anasema nini? Safari kaja na mpya, akasema sasa kasafiri kaenda mpaka nchi nyingine, mpaka enda mbinguni kabisa, kaondoka ulimwenguni. Je, unamwamini mtu huyu ambaye haaminiki? Basi Sayyidina Abubakar bila ya kusita wala kutaka kwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi, aka clarify information, la, akamwambia in qala dhalik faqad sadaqa, ikiwa hayo mnasema kweli kama kusema Mtume yeye kakwambieni sasa kutoka mketi, basi faqad sadaqa, indeed definitely he has spoken the truth. Amesema ukweli, huyu mtu hadanganyi. Ndo fasumia baada dhalika siddiqa. Baada hapo tena jina lake, kwa sababu sio Abu Bakr bin Siddiq, baba yake anaitwa Abu Quhafa kama mnafahamu katika sira. Haya, hii ni katika itikadi yetu sisi Waislamu, na hawa wako wengi, masahaba wako wengi, tunasema tunapita juu juu kutokana na time. Yakufu an dhikri musawiihim ويسكت عن الخلاف الذي شجر بينهم لقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي. Haya, mwanadamu katika itikadi hii anatakiwa afanye nini? Ajizuie na kuwafanya maadui masahaba, kwa maana kuwatukana, kuanza kuwafikiria vibaya, na vile vile wayaskutu anil khilaf alladhi shajara bainahum, yani tutakuwa sisi tunyamaze. Taban tunafahamu masahaba ulipita ugomvi baina yao taban, na ugomvi mkubwa ulikuwa mpaka sasa tunafahamu maarakat Siffin, maarakat kuna vita vingi visoma katika tarikhi ya Kiislamu, masahaba walipigana baina katika ahd Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Ali pale mpaka kaja kipindi cha Muawiya. Masahaba wale wote wengine walikuwa wakiandika yani kitabu al-wahyi, wakiandika za Qur'ani wakati inateremshwa Mtume, yani walikuwa wakiandika wahi. Wengine masahaba wakubwa kubwa, Imam Ali na wenzao wote. Sayyidina Uthman aliuliwa, kutila madhluman, taban tunaamini nani walimuua, eh? Kwa hivyo haya yote yalijiri mambo ya kutaka uongozi al-khilafa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine kundi wakasema Sayyidina Abubakar hafai, wengine wakasema la, lazima katika min ahli bait Sayyidina Abubakar sio min ahli bait Rasulullah, si katika household of the Prophet, family of the Prophet, la. Ndio katika mfarakano kaja Mashia wanaitwa madhhabi Shia, madhhabi ahli bait wanaojiita, wakasema la, dhulma imefanyika, ilikuwa kiongozi pale baada ya Mtume apatikane mtu wa ahli bait Rasulullah. Sasa hicho kitu kimehusishwa wapi? Mtume kasema hivyo, nikifa mimi lazima tokee mtu kwenye familia yangu, huo si ndio ufalme? Mtume hakutaka ufalme eti atafuta kiongozi kwa mujibu wa qualities, that's it, sio kwa mujibu lazima atoke ahli bait Rasul. Naam, Imam Ali ni related kabisa cousin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunafahamu, lakini uongozi na Mtume alitufunza si swala la kidamu kwamba lazima nifamie alafu akae mwanangu au aje ankali yangu au no. Kwa ufupi ni khilafu kubwa imetokea. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tufanye nini? Tusikae hapa kazi yetu tukaanza kuwa criticize, Imam Ali pale kakosea, Imam Ali pale alikuwa afanya hivi, hafai kabisa. La, astaghfirullah, mambo kama haya hayasemwi kwa masahaba. Taban tunajifunza sira zao, tunajifunza mwenendo wao, na tunajua kwa binadamu taban tunasema mwaga damu masahaba, kwa lazima tu take lesson kwanza, haya mashaka yakajirudia kati kwetu. Ugomvi na nizaa na ikhtilafu zipo kila wakati wa masahaba. Kwa hivyo sisi tusije tukaingia katika vita tukamwaga damu kwa sababu ya khilaf. Tumalizie hapa. Kwa hivyo Mtume kasema la tasubu ashabi, msije mkawatukana masahaba zangu. Kwa hivyo tukome katika kipengele hichi. Wa an yu'mina bihurmati zawjati rasul sallallahu alaihi wasallam, na vile vile mtu aamini kwamba wake wake Mtume, wake zake Mtume ni haram kwa sisi. Yani mtu lazima aamini kwa wale ni mama zetu takriban. Wa annahum tahirat, mubarraat, kwamba wao ni watu tahir kabisa na wametengwa na mambo machafu. Wa an yataradda alaihim wa yara anna Lahunna ka Khadija binti Khuwailid wa Aisha bin Abi Bakar na wengineo wake zake Mtume, sivyo kama wale wengine wanavyoona kwamba baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya machafu. Wako wengine waitakidi hizi na wanajiita Waislamu, Bibi Aisha na wengineo. Haya mambo hayafai kabisa katika dini hii, ni akida kwetu sisi. Wao wamesifika katika Qur'an, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mwenyezi Mungu anasema wake zake Mtume sallam ni mama zenu. Kwa hivyo hawa ni mama zetu, hawezi kuwa mama yake mama zetu wake za Mtume alafu ni wanawake wachafu kabisa. La, la, haiwezekani. Hatusemi hakufanya makosa kama binadamu, la. Lazim katika sura Tahrim Mtume walifanya makosa, wengine akaambia lazima mkome baadhi ya matatizo yenu mnafanya. Mwenyezi Mungu kwa hamjakoma azwajan khairan min kunna mu'minatin muslimatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Tahrim, Mwenyezi Mungu anasema kwa hamjakoma haya mwache mnafanya vituko, binadamu wanafanya vituko, walifanya vituko Mtume, basi Mwenyezi Mungu atambadilisha sana Muhammad awaletea, atampa wake wengine mu'minati wenye imani, qanitatin taibatin, wenye kumwabidi Mwenyezi Mungu zaidi, yani watakuwa atawaletea wake bora kuliko nyinyi. Kwa hivyo ni binadamu, lakini hatuwatuhumu wao kwamba umefanya machafu, kwamba umefanya zinaa, umefanya nini, kama baadhi ya watu wanavyosema. Haya, hii ni itikadi yetu sisi kama Waislamu kwa masahaba na wake zake wote. Kuna hawa masahaba wa kiume na sahabiyat na wa kike. Tunazungumza Ummul Mu'minin Khadija, maanake alikuwa ni mke wa Mtume, lakini pia alikuwa ni sahibati nabii, alimuona Mtume, kapokea hadithi, kaishi na Mtume, kafanya na biashara na Mtume, kaishi na mke wa Mtume. Ummul Mu'minin Aisha kaandika, yani kapokea hadithi chungu nzima katika masahaba ambao wamesoma kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sio watu wa kawaida hawa kuwatukana au kuwafanyia kiburi au kuwafanyia kejeli. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikia mema kisha wakayatekeleza, na atujalie miongoni mwa wale ambao wanayajua maovu halafu vile vile wakayawacha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nafikiri tumemaliza darsa yetu kwa leo insha Allah. Najaribu kupause hapa ndio kila siku insha Allah. Stop recording.